Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Wafanyabiashara wa maduka mbalimbali wilayani Handeni mkoani Tanga wameyafunga maduka hayo wakilalamikia TRA kuwatoza kodi ambazo nyingine ziko nje ya uwezo wao. Tunakutana na wafanyabiashara wanaelezea nini hasa changamoto mpaka kufunga maduka haya.
Kwa kweli tunanyanyasika kama wanunuzi au wafanyabiashara ambaye wauzaji. Ndugu yetu ambaye ni meneja wa TRA kwa kweli anaonyesha madharau sana. Kuna ndugu zetu wana karibu siku ya tatu wanalalia simenti, hawana pa kulala, magodoro yao yamezuiwa karibu sasa, nafikiri kama ni wiki mbili sasa inaelekea. Hii ni ya wiki ya tatu imezuiliwa mpaka leo.
Kero yangu au mimi kilichonipata kwa kweli, mimi nimepandishiwa kodi kubwa sana. Mimi mwaka jana nilikuwa nalipa kodi ya 300,000, nikaenda kukadiriwa mwezi huu wa pili, nafika ananiambia ni 1,000,000 unatakiwa kulipa na 500,000. Kutoka 300,000 mpaka ukalipe 1,500,000. Akaambia sasa hapa ni 100,000 kwa siku nikikupigia, yani wewe ukosi, lazima ulipe 1,500,000.
Ugomvi wetu mkubwa ni dhidi ya meneja wa mamlaka ya mapato Handeni. Tunatishwa na huyu meneja. Unaenda pale TRA, unaenda kueleza kwamba bana, mimi na changamoto labda pengine ya kukadiriwa, naomba nikadiriwe. Anakaa pale anaongea na simu kwa dharau, anaminyaminya hivi. Umeelewa? Dharau, yaani mheshimiwa, mimi naongea kwa sababu mimi ni mwanga.
Na hapa tunakutana na baadhi ya wananchi wanaelezea ni kiasi gani wameathirika na mgomo huu wa wafanyabiashara kwa kufunga maduka.
Nilikuja kupata viambata ili viweze kunisaidia katika masuala yetu ya shule, lakini huduma hizi mpaka sasa hivi hazipo. Kwa hiyo nimepoteza gharama za nauli, usumbufu huu, mpaka sasa hivi bado sijapata huduma.
Sasa hivi ninapokuambia hapa hata chai sijanywa, sababu maduka yamefungwa, huwezi kunywa chai bila sukari, si ndio hivyo? Kwa hiyo mgomo unatuathiri sana. Kama wana uwezekano wapatane tu wafanya biashara na hawa TRA waende sawa, ili sisi tufanyeje, tupate matumizi yetu tunayotakiwa.
Naye meneja wa TRA wilaya Handeni akifafanua kutokana na tukio hili amesema
Kilichotokea ni kwamba kuna wafanyabiashara ambao wamefunga maduka, lakini changamoto kubwa ambayo nafikiri imepelekea ni ile kutokuwa na mwitikio wa utoaji wa risiti. Nimeendelea kusisitiza, nimekuwa nikitoa maonyo, lakini pia yule mtu ambaye inafika sehemu kwamba umempa onyo la mdomo, umemwandikia kumkumbusha akawa hajafanya, basi imezidi, nimekuwa nikiwapa faini ambayo iko kwa mujibu wa sheria. Na matokeo yake ni kwamba watu wengine wameanza kuhamasishana kwa sababu ya ule utaratibu au kacha yao ya kutotoa risiti. Kwa hiyo mimi nahisi zaidi zaidi hapo ni kwamba walio wengi sana hawataki kutoa risiti ambazo zipo kwa mujibu wa sheria.
Kwa upande wa serikali, mkuu wa wilaya ya Handeni Albert Msando akawa na kauli hii kutokana na mgomo huu wa wafanyabiashara kuhusiana na malalamiko yao juu ya TRA.
Changamoto hapa ni mahusiano mabovu kati ya ofisi ya TRA na wafanyabiashara. Kazi yetu kubwa sisi watendaji ni kumshika mkono mfanyabiashara anayetaka kunyanyuka. Hili nilishamwelekeza pia meneja kwamba tunapoenda kukusanya kodi, Mheshimiwa Rais amesema tusichukue kodi ya dhuluma, tuchukue kodi ambayo ni ya sahihi. 5,000 chukua 5,000. Amekuja mfanyabiashara ameshindwa kulipa kodi, kaa naye, zungumza naye, umsaidie atoke pale alipokwama aweze kwenda mbele, sio tu alipe kodi, bali na yeye apate kipato. Kwa sababu tukifurahia tu kukusanya kodi, lakini yule bwana hapati kipato, bado tunakuwa tumeenda kuumiza upande mwingine wa kutoa fursa kwa wanahandeni.
Nyuma yangu ni eneo maarufu la Kwanyiti.
Miongoni mwa maeneo ambayo wananchi hupata huduma mbalimbali ikiwepo dawa za mifugo, vifaa vya simu na umeme. Na leo kama mnavyoona eneo hili limefungwa. Kutoka hapa wilayani Handeni mkoani Tanga, mimi ni Rajabu Athmani wa Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.